Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaalika wawekezaji waliobobea kwenye sekta ya mbolea ili kuwekeza nchini. Ametoa mwaliko huo wakati akizungumza kwenye mjadala uliohusu uimarishaji wa soko la mbolea kama njia ya kuondoa njaa barani Afrika uliofanyika kwenye kituo cha mikutano na maonyesho cha Expo Forum jijini St Petersburg, Urusi. Amesema uamuzi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuongeza bajeti ya kilimo una nia ya kuifanya Tanzania iwe na eneo la uzalishaji la kulisha Afrika Mashariki, SADC na bara zima la Afrika. Amesema Tanzania ina rasilimali ya gesi ambayo inaweza kutumika kutengeneza mbolea ukiacha zile za kawaida za wanyama. Mapema Waziri Mkuu alishiriki jukwaa la kimataifa la uchumi na kibinadamu lililofunguliwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin kwenye kituo cha mikutano cha maonesho cha Expo Forum jijini St Petersburg, Urusi. Jukwaa hilo ambalo limehudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali wa nchi za Umoja wa Afrika wakiwemo Uganda, Msumbiji, Zimbabwe, Sudani, limehusisha pia mawaziri wakuu wa Mashariki ya kikanda, taasisi na mashirika ya serikali kutoka Urusi na Afrika. Jukwaa hilo linaenda sambamba na maonesho ya kimataifa ya bidhaa na huduma mbalimbali kutoka Urusi na Afrika pamoja na majukwaa ya majadiliano side meetings zaidi ya 30 ambayo yanahusu mada mbalimbali zikiwemo za masuala ya vijana, kilimo, afya, elimu, masuala ya kibinadamu. Baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu wa wakuu wa nchi kutoka Tanzania bara na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wanashiriki majukwaa hayo ya majadiliano. Maudhui makuu ya jukwaa hilo linalotarajiwa kutoa fursa kwa Watanzania na kwa mataifa mengine ya Afrika kushirikiana na Urusi kukuza uchumi, kutafuta ushirikiano wa kibiashara na kushughulikia changamoto za kimaendeleo zinazohusu uchumi mpya wa dunia, yani the new global economy, usalama jumuishi, integrated security, sayansi na teknolojia, yani science and technology, na masuala ya kibinadamu na kijamii, yani humanitarian issues. Waziri Mkuu anatarajia kushiriki ufunguzi wa mkutano wa pili wa kilele baina ya wakuu wa nchi na serikali kutoka mataifa ya Afrika na Urusi kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo tunaendelea kutumia nafasi hii kupata marafiki ambao wako tayari kutumia fursa ya Tanzania kuja kuwekeza kwa ajili ya kuzalisha mbolea. Mahitaji yetu ni zaidi ya tani 800,000, lakini uzalishaji wetu sasa uko chini tani 200,000, lakini tumeshapata kiwanda ambacho kinazalisha na kina lengo la kuzalisha tani mpaka 800,000 yenyewe, na wameanza kuzalisha sasa hivi wamefikia tani 400,000. Wanaendelea kuunganisha mitambo ili tupate uwekezaji, lakini hatuitegemei kiwanda kimoja peke yake, tunahitaji viwanda zaidi, na sisi tuna rasilimali ya gesi inaweza kutengeneza mbolea, lakini pia maliasili ambazo tunazo ndani, tunazo maeneo ambayo pia yana mbolea ya asili ambayo na yenyewe ikitengenezwa ikiingizwa kwenye viwanda inaweza kupata kutengeneza mbolea nyingi za kutosha. Tukishafanikiwa eneo la mbolea, malengo yetu ya uzalishaji yatafanikiwa, kwa sababu pia tumepanua wigo wa uzalishaji, si tu kilimo cha kutegemea mvua. Sasa tunaenda kwenye kilimo kinachotegemea umwagiliaji. Tukishapanua wigo huu, sasa tutakuwa na nafasi ya kuzalisha chakula zaidi. Tukishapata mbolea ya kutosha, tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo fursa ya forum hii ya Russia Africa ni kupata forum ya kibiashara inayozungumzwa na wafanyabiashara waliobobea kwenye maeneo haya, kuwakaribisha kwa ajili ya uwekezaji nchini. Wakishaleta uwekezaji nchini, na kwa kuwa tuna rasilimali, uzalishaji wake unakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo forum hii nayo kwenye maeneo mengine ya kiuchumi tumepata kuja na private sector, watu wa sekta binafsi wako hapa na wao wamekuja kutangaza fursa za nchi yetu, mazao tulionayo upande wa madini, maliasili, lakini na kilimo na mifugo, ili tukipata wale wanaotaka kuja kutumia fursa hiyo kibiashara, basi hawa nao watapata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara wa Urusi, wafanyabiashara wa nchi jirani zilizoalikwa, waweze pia kutumia fursa tulionayo. Kwa utaratibu huu utaendelea kuimarisha mahusiano yetu kati ya Tanzania na Urusi. Sisi viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais rafiki Mheshimiwa Putin ni watu ambao wanazungumza lugha moja. Kwa hiyo tunaamini ushirikiano huu ambao pia wanao viongozi wakuu na sisi private sector ambao wamekuja hapa na sisi viongozi ambao tumekuja kwenye kikao hiki kinaweza kuleta mafanikio makubwa zaidi. Sisi Tanzania Forum hii kwetu ni muhimu kwa sababu ina manufaa makubwa. Moja, kwa mahusiano na Urusi, tuna mahusiano muda mrefu na tuna balozi zinafanya kazi yake vizuri na tunawasiliana kidiplomasia na mambo mengine kwa ujumla. Lakini kupitia forum hii nayo tunayo nafasi ya kupata uzoefu wa mataifa mengine ya Afrika namna wanavyoendesha shughuli zao kwenye sekta mbalimbali. Sisi Tanzania tuna nafasi pia kueleza umma huu wa nchi za Afrika lakini na mataifa mengine ambayo yamealikwa nini tunatekeleza kwenye maeneo yetu. Kwa mfano sekta ya kilimo, sisi wa Tanzania tumefurahishwa sana na mwenendo ambao Mheshimiwa Rais wetu ameweza kutupa kibali cha kuongeza bajeti kwenye sekta ya kilimo na tumepanua kwa wigo mkubwa. Na malengo yetu ni kuwa Tanzania iwe eneo la uzalishaji kwa mazao ya chakula, tuweze kulisha Afrika Mashariki, nchi za SADC, lakini bara zima.
ST Bongo, nyumbani kwanza.